Msanii wa Singeli Dulla Makabila yeye amesema kwamba bado ana mahaba mazito na Zaylissa ambaye amewahi kufunga naye ndoa na kuishi kabla ya kuachana, na baadaye Zaylissa kuamua tena kwenda kuolewa na Haji Manara, na pia akaachana na akaamua tena kuolewa na mwanaume mwingine. Sasa kupitia mahojiano ambayo ameyafanya na Bongo 5, Dulla Makabila amesema kwamba Zaylissa ndio mwanamke ambaye alimuumiza sana katika maisha yake na hata aliathiri kazi zake, na anakumbuka tukio moja ambapo alikwenda Dodoma katika show ambayo kulikuwa kuna tukio lililokuwa likimhusisha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo yeye amekiri kuwa alishindwa kuikataa hiyo show na alijilazimisha kuifanya, lakini akili yake haikuwa hapo. Na sasa katika mazungumzo na Bongo 5 akawa ameulizwa kuhusiana na kama ana namba za simu za Zaylissa, akasema hajafuta, na akaenda mbele zaidi akijibu swali kwamba endapo atapigiwa simu na Zaylissa wakati wowote, yeye atakwenda mara moja, haitojalisha kama yuko nyumbani na mwanamke mwingine, na anasema kuwa yuko tayari kumwacha mwanamke yoyote ambaye atakuwa naye wakati ambapo Zaylissa atasema sasa ameamua kurejea kwake na waendelee na maisha yao. Sasa ni miongoni mwa kauli ambazo zimekuwa ni tata, lakini pia zimeleta maswali kwa baadhi ya watumiaji wa mitandao ya kijamii, hasa wakijiuliza kuhusiana na namna ambavyo Dulla Makabila amekuwa na upendo kiasi hicho, yani mpaka leo yeye hajali kwamba ni mangapi amepita hapo katikati, na hata mwenyewe amesema kuwa haijalishi amefanyiwa mangapi na Zaylissa, lakini yuko tayari kusamehe, lakini maisha yaendelee endapo siku moja itakuja kutokea. Una mtazamo gani katika hiki ambacho anakisimamia Dulla Makabila?